Mambo vipi Tanzania, hii ni Bugene TV. Tunakusogezea habari za michezo zilizobamba katika kurasa mbalimbali za magazeti. Kubwa kabisa ikiwa ni mechi ya jana kati ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars, kati ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars siku ya jana, ambapo Yanga waliweza kuibuka kidedea kwa magoli 4 na Singida kuweza kupata goli 1. Tukianza na gazeti ya Mwana Sports lenyewe ni habari inayosema Simba yaleta kocha mreno, ni bosi wa Mgunda aja na mafundi wawili. Simba yaleta kocha mreno, ni bosi wa Mgunda aja na mafundi wawili. Mitambo inatestiwa Qatar 2022. Yanga Tamu. Hiyo ni habari kubwa kabisa katika gazeti la Mwana Sport. Mayele aondoka na mpira, Yanga ikitembeza pila pasi. Mayele aondoka na mpira, Yanga ikitembeza pila pasi. Hilo ni gazeti la Mwana Sports ikiwa na habari kubwa kabisa hiyo. Mbombo Azam hii mtajionea. Huyo ni Mbombo akisema hivyo, Azam hii mtajionea. TPL kesho Jumamosi, Mbeya City vs Geita saa 8 kamili mchana. TPL kesho Jumamosi, Mbeya City vs Geita saa 8 kamili mchana. Hilo ni gazeti la Mwana Sports ikiwa na habari hizo nyingi kabisa za michezo. Jipatie gazeti hilo uweze kupata habari hizo za michezo. Gazeti jingine tulionao ni Champion Ijumaa, lenyewe lilikuwa na habari inayosema kocha mpya Simba aanza vitisho CAF. Mo amewasikia usajili wa Simba umafia mtupu. Yaanza na mashine tatu matata, mawakala wa Ulaya wasimamia mchongo mzima. Hiyo ni habari katika gazeti la Champion. Habari nyingine kutoka gazeti la Champion Ijumaa ni mna swali 4 kwa Mr Hat-trick Mayele, Singida ya Plajun ya loa kwa Mkapa, Yanga yafikisha mechi ya 47 bila kufungwa, Yanga yazichimba mkwara Mazembe Pyramid CAF. Hilo ni habari la Champion likiwa na habari hizo za michezo zikiwa zinaonyesha wachezaji wa Yanga hapo katika ukurasa huo. Jipatie gazeti hilo ili uweze kupata habari hizo za usajili Simba, lakini pia na habari hizo za Yanga Sports Club kutokana na mechi hiyo ya jana ambao waliweza kuibuka kidedea. Jipatie gazeti la Champion uweze kunufaika zaidi na habari hizo. Gazeti jingine ni Mwanahabari Michezo lenye habari kubwa kabisa inasema Mayele apiga hat-trick, Yanga yaichapa Singida goli 4-1. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti la Mwanahabari Michezo. Mbeya City yavutana mashati na Kagera Sugar 2-2. Gazeti jingine ni Wamachinga Sports lenye linasema Mayele awafungilia Booster Singida Stars, awapiga hat-trick na kuchochea ushindi wa goli 4-1. Viongozi Yanga watoa msimamo sakata la kuuza Feitoto. Hiyo ni habari kubwa pia katika gazeti la Wamachinga Sport. Mbeya City Kagera Sugar ngoma draw goli 2-2. Hilo ni gazeti la Wamachinga Sports ikiwa na habari kubwa kabisa. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Gazeti jingine ni Nipashe Michezo lenyewe lina habari kubwa inayosema Fili kwenye lada kiatu cha dhahabu. Fili kwenye lada kiatu cha dhahabu. Jipatie gazeti hilo uweze kusoma habari hiyo. Mgunda kufua zaidi washambuliaji Simba. Jipatie gazeti hilo la michezo Nipashe uweze kupata habari hiyo. Habari nyingine ya michezo, habari zingine za michezo zinatoka katika gazeti la Ya Mwema ambayo yenyewe ina habari kubwa kabisa inasema Simba kuja kivingine ni baada ya mashabiki kucharuka, wataka usajili sasa ufanywe haraka. Soma ukurasa wa 15 wa gazeti hilo la Ya Mwema uweze kupata habari hiyo. Matukio matano yaliyoshangaza michuano ya kombe la dunia. Matukio matano yaliyoshangaza michuano ya kombe la dunia. Soma ukurasa wa 14 wa gazeti hilo la Ya Mwema michezo. Ukatili wa kijinsia mitandaoni ni janga jipya nchini. Soma ukurasa wa 5 wa gazeti hilo la Ya Mwema michezo. Mendy afikiria kuondoka Chelsea ni baada ya kupoteza nafasi ya kwanza. Soma gazeti hilo la Ya Mwema michezo. Ujerumani kusaidia sekta ya michezo Zanzibar. Soma gazeti la Ya Mwema michezo kwa habari hiyo. Gazeti jingine tulilonalo asubuhi ya leo ni Zanzibar Leo Michezo, lenyewe likiwa na habari kubwa kabisa unasema ligi kuu Zanzibar kuendelea leo. TFF UNFPA waingia ushirikiano. Marekani yatoa mafunzo mpira kikapu kwa wasichana. Ronaldo kuvunjiwa mkataba Man United. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo Michezo. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani Zaidi. Gazeti jingine ni Habari Leo Michezo lenye habari kubwa kabisa inayosema Mgunda kazi kubwa imefanyika. Mgunda kazi kubwa imefanyika. Hilo ni gazeti la Habari Leo Michezo. Kaze apania kuibadili Yanga Princess. Hilo ni gazeti la Habari Leo Michezo. Polisi mambo safi, Ihefu tabu tupu. Hilo ni gazeti la Habari Leo Michezo. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Hizo ni habari za michezo kutoka katika gazeti la Habari Leo Michezo. Usisahau kulike na kusubscribe Bugene TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari kila zinapojiri, kila wakati, kila saa. Tukutakia asubuhi njema ya Novemba 18, 2022. Asante.